Tuambieni, mbona mnaogopa maiki?
Naomba nisikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba nisikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mimi niko hapa nakusikiliza, naona unaangalia kushoto. Niko huku. Nipo huku.
Asante. Hili jambo bado tunaendelea kulishughulikia kwa sababu kwa upande wa kiwanda wao wameshatekeleza wajibu wao wa kuwalipa, na kwa huu upande wetu bado tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuendelea kulishughulikia.
Sasa wenzetu wameshalipa, nyinyi mnashughulikiaje? Si wafanyakazi ni hao, mnatakiwa muwape fedha zao tu. Nyinyi mnashughulikiaje?
Tunaendelea kuwasiliana na wenzetu ili waweze kulipa, wenzetu wa Wizara ya Fedha.
Ah, si mmesema kiwanda wameshalipa?
Kiwanda kwa upande wao, wao walikuwa na asilimia zao za kulipa, wameshalipa, bado imebaki upande wetu sisi wa serikali.
Ehe. Liko hatua gani?
Tunaendelea kushughulikia Mheshimiwa. Tunaomba tuendelee kulishughulikia.
Mnashughulikiaje? Mnashughulikiaje?
Tunawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kulishughulikia kwa haraka ili waweze kulipwa stahiki zao.
Wewe unawasiliana na nani?
Tulivyofanya mwanzo, tunawasiliana na serikali yetu ya mkoa kwa ajili ya wao kuendelea kuwasiliana na wenzetu.
Nani anayewasiliana na hao wenzenu? Haya, mama yetu karibu.
Kwa majina naitwa Martha Gideon Makala, ni mzaliwa wa Singida, wilaya ya Iramba Ndago. Naishi Arusha. Nimekufuatilia Mheshimiwa Waziri, jana nimetoka Kiomboi. Niliambiwa utakuwa huko. Kuna mfanyabiashara moja mwezi wa pili alituambia tumwekee hela ili aweze kutununulia mahindi Songea CBE. Akawapakilia wenzangu, mimi hakunipakilia. Akaniambia nimeuza mzigo nitalipwa. Mpaka leo akaniambia nitangulie Tunduma. Mimi ni mjasiriamali ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo. Akaniambia nitangulie Tunduma atanitumia pesa. Nimekaa, huu ni mwezi wa pili, sijaona hela. Anajificha. Kuna mfanyabiashara mwingine yuko Dar es Salaam, maana yeye anaishi Dar. Anasema anamtafuta, amemwekea Arabi, hapatikani. Anaishi Dodoma, anaishi Dar es Salaam. Kila siku ananipiga chenga mpaka nimekopa nauli ya kwenda kukufuatilia Singida, na hii hapa nilivyorudi leo, nimeingia leo asubuhi.
Mawasiliano yake si mnayo?
Ndiyo.
Mnamdai shilingi ngapi?
Mimi namdai gari moja ambaye nilimwekea milioni 21,480,000.
Na wale wenzako wako wapi na wapi?
Yuko hapa hapa Iringa, huyo aliyekuwa amepakia mzigo na akarudipwa hela yake.
Huyo yeye anakaa wapi? Huyo mliyempa anakaa wapi?
Anakaa Dar es Salaam.
Anakaa Dar es Salaam.
Ndiyo, yeye alisema ana kibali cha kutoa mahindi Songea.
Nani majina yake?
Anaitwa Noah ni Chipani.
Haya, nileteni hiyo. Wewe Noah, kule kokote uliko kwanza, nenda karipoti kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapo kesho.
Na watoto yatima.
Na useme unalipa lini. Kama mpaka Jumatano atakuwa hajaripoti, IGP, tumia kitengo chako cha cyber, msakeni popote pale alipo, akamatwe kama wahalifu wengine wote wale. Haya, katibu mpatie milioni 1 huyu mama apate nauli aelekee Dar es Salaam, aende kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akakutane na huyu. Kama hatatokea hilo jambo tutamtafuta sisi. Ukimaliza na katibu pale, onana na kamanda wa polisi ili apate namba yako amtumie afande IGP kule.
Na pia kuna mmoja alikuwa amedhulumu mahindi kule, Mpwapwa. Huyu ni wa Morogoro. Makatibu mnipe taarifa yake kama ameshalipa. Haya, anayefuatia hapo.
Kwa jina,
Sasa kabla, ngoja kwanza, kabla ya kuwaruhusu hawa wengine ambao wamekuja, sababu naziona hoja zinakuja tofauti tofauti, niwaombe wale wenye hoja za ardhi. Tumekuja leo na mwakilishi wa katibu mkuu, mwakilishi wa kamishna wa ardhi pamoja na timu ya ardhi. Sasa na leo na kuna hali ya hewa nzuri vile vile. Wale ambao jambo lao linahusu ardhi wasogee upande huu waonane na mwakilishi wa katibu mkuu pamoja na mwakilishi wa kamishna. Wale wa jambo lao linalohusu ardhi.
asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Alex Patrick Mpolo, mwenyekiti waliokuwa wafanyakazi Southern Paper Mills. Nasimama kwa niaba ya wafanyakazi 760 ambao walikuwa watumishi wa umma kabla kiwanda hakijauzwa kwa mwekezaji. Tulitelekezwa, hatuna barua za termination, na jambo hili tuliwazisha Igole ulipokuja kwenye ziara, naibu waziri wa TAMISEMI ukampa atete na sisi pembeni, lakini ahadi ya waziri wa TAMISEMI pamoja na wizara ya uwekezaji haina majibu mpaka sasa. Ninachoambiwa nikiwapigia simu wananiambia mzee, hazina maana treasurer hana hela za kufanyia vikao Dodoma, ambayo ilikuwa iundwe technical team pamoja na sisi kamati ya wajumbe wa wafanyakazi. Hilo jambo limenishangaza kwa sababu agizo ulilolitoa lilisema baada ya wiki moja watoe ripoti kwenye ofisi yako ya waziri mkuu. Sasa wafanyakazi wananiuliza, hivi tutakufa wote? Maana wafanyakazi 147 wameshafariki, wengi wao walikuwa wapate pension, wamekufa bila pension. Kwa hiyo mpaka leo hii na wengine wanaendelea wanaumwa, na wengine hawana haki zao ambazo za utumishi za pension watakuwa wapate. Athari sio kupata mafao tu, wengi wao ni wagonjwa, wako hospitali na hawana namna nyingine ya kujitibia. Sasa nilichokuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu wewe ni mzalendo na sisi tuliokuwa wafanyakazi Southern Paper Mill tulichukua kaliba ya Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere, alituambia tutunze kiwanda, tukakitunza na mwekezaji akakuta kiko intact. Kiwanda kile wapangiwe fungu treasurer ili wakae vikao kwa ajili ya malipo ya wafanyakazi. Nikuombe mheshimiwa uingilie kati, kwa sababu treasurer mimi nimefanya nao kazi kwa jambo hili zaidi ya kuanzia 1916 mpaka leo hii hakuna majawabu. Kwa hiyo nikuombe tu wale watu watakufa wote, na mwisho hizo hela zitakazotolewa zinaweza zikajenga makaburi. Kwa heshima nikuombe ufanye hiyo kazi, kwa sababu uzalendo waliofanya wale wafanyakazi hauna mfano katika nchi hii.
Haya, asante, nimekupata. Katibu tawala anayesimamia uwekezaji yuko wapi? Ehe, tulielekeza hili jambo wizara zinazohusika zilifanyie kazi na zitoe taarifa. Hawa watu mna taarifa nao wako wangapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wanavyosema ni zaidi ya watu 50 ambao waliathirika na hilo tatizo, na mwenzangu afisa kazi wa mkoa ana taarifa kamili kuhusiana na hili swala.
Hebu aje atuambie. Afisa kazi.
Leonarda, kokote uliko unahitajika huku.
Tuambieni, mbona mnaogopa maiki?
Naomba nisikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba nisikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mimi niko hapa nakusikiliza, naona unaangalia kushoto, niko huku. Nipo huku.
Yaani issue sijaisikia. Nilikuwa nasikiliza issue zingine.
Tuambie kuhusu wale wafanyakazi walikuwa zaidi ya 700 na kwa mujibu wa zaidi ya 140 au 740 waliokuwa the Southern Paper Mills. Na jambo hili tulisema lishughulikiwe na Wizara ya Uwekezaji, Mipango na Uwekezaji, wakishirikiana na watu wa Wizara ya Fedha, kazi pamoja na ajira na TAMISEMI. Kwa mujibu wa mtangulizi wako hapo, amesema wewe ndio umelifanyia kazi na una taarifa za sasa kuhusu jambo hilo. Likoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante. Hili jambo bado tunaendelea kulishughulikia kwa sababu kwa upande wa kiwanda wao wameshatekeleza wajibu wao wa kuwalipa, na kwa huu upande wetu bado tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuendelea kulishughulikia.
Sasa wenzetu wameshalipa, nyinyi mnashughulikiaje? Si wafanyakazi ni hao, mnatakiwa muwape fedha zao tu. Nyinyi mnashughulikiaje?
Tunaendelea kuwasiliana na wenzetu ili waweze kulipa, wenzetu wa Wizara ya Fedha.
Si mmesema kiwanda wameshalipa?
Kiwanda kwa upande wao, wao walikuwa na asilimia zao za kulipa, wameshalipa, bado imebaki upande wetu sisi wa serikali.
Ehe. Liko hatua gani?
Tunaendelea kushughulikia mheshimiwa. Tunaomba tuendelee kulishughulikia.
Mnashughulikiaje? Mnashughulikiaje?
Tunawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kulishughulikia kwa haraka ili waweze kulipwa stahiki zao.
Wewe unawasiliana na nani?
Tulivyofanya mwanzo, tunawasiliana na serikali yetu ya mkoa kwa ajili ya wao kuendelea kuwasiliana na wenzetu.
Nani anayewasiliana na hao wenzenu?
Mimi taarifa zote nawasiliana na serikali yangu ya mkoa, napeleka taarifa kwa rasi.
Haya basi, wewe na yule unayempaga taarifa kaeni pembeni, wapigeni wale wa taifa, watuambie hapa tunataka tupate majibu hayo, lini wanalipa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mchukue na wewe unaowasiliana naye wa mkoani, kaeni pembeni, mpigeni yule mnayewasiliana wa taifa, tupate hilo jibu lake. Na yule kiongozi wao fuatana nao ukasikilize. Fuatana nao usikilize wanachoongea. Haya, na idadi ile ya watu wote wale wanaohusika, hilo jambo lenu tumesha nani hapo, tumeshalipata taarifa hiyo. Na wewe ndugu yangu, wewe uliyeongea kwa niaba, yule aliyeongea kwa niaba, nenda kwa msaidizi wangu pia uandike mawasiliano yako. Nataka baadaye tuwasiliane, niwe napata na mimi niwe napata update za kila siku. Pole, pateni mawasiliano yake.